Wanachama kwanza tukumbuke, tulikuwa hivi, tulikuwa tunalala wiki nzima tunasubiri pesa yetu, na kama mlikumbuki lile, badala tutengeneze, tukae pamoja na CRDB tujue mapungufu aliyofanya jisawazishe, sisi tuhame. Hiyo 20,000 ya kwenda kufungulia NMB utanipa wewe? Tufike hala tuongee vitu vya ukweli, tumuombe Bwana Masudi yuko hapa, bwana mkopo wa kuni utoke mwezi wa 10 kulingana na ratiba ya tumbaku, si ndio? Mara tulimuomba akatukwamba usitufungie akaunti na akaacha kutufungia akaunti, na mpaka sasa hivi ukifika akaunti yako inasoma, baada atachukua tu kile kiwango ambacho kinasoma pale, atakuachia akaunti yako iko wazi, unachukua hela. Leo unasema unarudi hii, tukapange foleni na watumishi wako wangapi hapa Katavi? Tuseme ukweli, tusifiche.
Pesa ya nani ya kuni tulikuwa tunapenda iwe inatoka mwezi wa 8. Ina maana utakapokuwa unatoa pesa ya kuni mwezi wa 10 na tayari mvua zimeshaanza kunyesha, sasa hizo kuni zinatoka kwa kipindi gani?
Ni muombe meneja wa benki pia, serikali inawekeza kwenye benki hizi ndio ili benki hizi ziwahudumie Watanzania. Sasa meneja, nadhani ulisikia michango yao na mimi naongezea.
Kulikuwa na concern ambayo wakulima wali raise ya kuchelewa kidogo kwa mkopo wa kuni, lakini mpaka hapa tunapozungumza mkopo wa kuni ulishatoka takriban wiki nzima iliyopita, lakini concern yao ilikuwa ni kwamba wapewe mkopo wa kuni mapema zaidi, kipindi ambacho kulikuwa kuna tabiri zinaonyesha kutakuwa na ukame na kwamba mvua zingechelewa kuanza. Kwa hiyo baada ya kuanza tu kwa mvua, siku ya kwanza mvua ilivyoanza kunyesha, wakulima wote walishapewa mkopo na nadhani shughuli za kukusanya hizo kuni zimekuwa zikiendelea na ni matarajio yetu kwamba kilimo kitakwenda kama kawaida. Sasa kuhusu kiwango cha mkopo wa kuni, sisi huwa tunaletewa bajeti na bajeti inaandaliwa na wenyewe kama chama cha msingi, wanaipeleka kwa mapitio chama kikuu, then inapitishwa na mrajisi. Kwa hiyo bajeti tunayoletewa ndicho kiwango ambacho sisi huwa tunatoa. Na hizo standard sio kwamba zimeanza leo. Wakulima wakati mwingine wanaongea, lakini hizo standard zipo ya ekari moja apate kiasi gani, na hizo huwa wanapanga wenyewe, then wana review watu wa chama kikuu na mrajisi anapitisha, ikija kwetu sisi tunatoa kama ilivyo. Lakini sisi sio tena tunapunguza au tunaongeza, hapana. Basi sisi tuko tayari kuhudumia wakulima pindi tunapoona viashiria kwamba msimu unakwenda kuwa mzuri, wala hatuna shaka katika kuwahudumia wakulima, na sisi tunawahudumia kulingana na bajeti zao wanavyokuwa wameleta. Sio kwamba kuna tatizo katika kuongeza au kupunguza bajeti, hapana. Sisi huwa hatuongezi wala hatupunguzi bajeti na tutaendelea kuwahudumia kwa wakati kadri watakavyokuwa wanaletea hizo bajeti zao.